Tunatumai kwamba wikendi yenu inaenda vizuri. Mimi ni Yusuf Jumah.
Na mimi naitwa Mtala The Voice.
So Mutala, leo nilitaka tuzungumzie kuhusu kitu ambacho kinafanyika.
Mhm.
Wajua hili janga la corona liko na sisi na litazidi kuwa na sisi kwa muda ambao hatuwezi kujua utakuwa hadi lini.
Mhm. Ukweli kabisa.
Lakini baada ya serikali kufungua Nairobi na baadhi ya kaunti ambazo zilikuwa hatari hapo awali, watu wamerelax.
Mm.
Watu wamerelax na wamepuuza masharti yote ya serikali.
Mhm.
Unaweza kufikiria kwamba tumeshakabiliana na ugonjwa wa corona.
Na bado kabisa. Huu ugonjwa watu wanafaa kujua haujaisha bado.
So leo katika hii podi tutawaeleza tu baadhi ya vitu ambavyo watu wamekosa, wamekataa kufanya, wamepuuza ama wanafanya ambavyo vinahatarisha wengine wetu na jamii nzima kupata ugonjwa huu wa corona.
Mm. Mm. Mm.
Ya? Hii hatua ya watu kusafiri kwenda mashambani inatisha, kwani huenda maambukizi yakapaa kwa njia ya kuhofisha. Pia tutakueleza kiwango cha hatari unaojitia kwa kwenda katika sehemu fulani ama kufanya shughuli mbalimbali ili uweze kuzipunguza ama vilevile uziepuke kabisa katika awamu ya pili ya podi hii.
Mm.
Jamaa wamekataa kuosha mikono, my friend.
Mm.
Hmm?
Ukiosha mkono unaua vile virusi vya corona, kwa hivyo inakuwa vigumu sana kupata na ugonjwa.
Hmm? Mm. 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 Mm.
Either unaosha mkono kutumia maji na sabuni ama utumie kiyeyuzi, sanitizer ama
Mm. Mm. We, bora tu kuosha mikono jamani, osha mikono hata na wamesema hata sabuni ya kawaida ya kipande ile kwetu ni sabuni ya rupanga ama panga inafanya vizuri zaidi.
Mm. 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 Inafanya vizuri hata zaidi kushinda sanitizer. Mm.
Unaenda kachukua hiyo sabuni, osha mikono.
Naam.
Lakini tangu serikali nafikiri iseme basi watu wajipange ni nini, hakuna mtu anaosha mikono.
Mm. Watu wanafanya nini?
In fact, mimi Mtala acha nikwambie, wakati kuna vitu vingine mtu anakuambia anafikiri ni utani ama anakuwa funny, lakini ni vitu serious.
Mm. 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 Mm.
So majuzi katika maeneo yangu mimi kibanda bandani hivi nimetulia, namwambia mteja wangu bana, we bana, kuna ndoo hapo nje ina maji na kuna sabuni bana, nawa mikono, osha mikono at least ndo uingie tupige biz sasa.
Mm. Mm. Eh. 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 Mm. Eh.
Mwanadada anaangalia machoni hivi anambia,
Ah, Bwana Juma, sisi sasa tuoshe mikono.
Eh. Kwa nini?
Kuna sehemu tunaosha tukinyoa.
Mimi nikasema, bana sasa jamani mambo haya mazito hivi sasa, ukianza kuingiza utani ati kuna sehemu mnaosha mkinyoa, mikono kuosha hayana uhusiano wote na raha zako ambazo unataka kujipa bana.
Eh, hapo mtu anataka kusalimia hivyo.
Bana hivi sheria inafaa kupitishwa hata tukishakabiliana na corona.
Au unajua kwa cha makande. Mm. Mm.
Kuosha mikono iwe ni jambo la lazima katika kila eneo la biashara.
Very true.
Can you imagine wakati wote ule kabla hata corona ijaja, watu hawakuwa wakinawa mikono.
Mhm.
Wewe hujui mtu anatoka wapi Mutala?
Mm. Mm. Mhm.
Jamaa amepenga kamasi. Ana handkerchief, ametoka huko ya kusalamia nkubugia.
Eh,
Amechukua hindi pale ya kula. Bana nkati wakati my friend.
unasikia mkono ni kaa gundi.
Yale ya my friend. Mimi nakwambia kwanza wanaume, mimi hata baada ya corona mimi sisalimu mtu mkononi kabisa. Because sasa nimeanza kujua Mutala, na si mchezo.
Eh.
Kuna uwezekano jamaa anaweza kukunyonga manki, anakuja hivyo anakunyosha mkono akusalamia. Wewe pia wamsalimia kwanza, wewe ndio ushika mkono sana ukiufinya vizuri. Kumbe unachukua tu mani yake tu ukijitilia mkononi hivyo.
Leo najua magharibi vile watu husalimiana, mtu anakufinya mkono popote.
Mtu anakufinya sana, ujue ametoka wapi. Dume limetoka huko linaenda shughuli shughuli hivi, anapata haja ndogo anakojoa, akimaliza mkongojo ndio huo, anaupepeza tu, anautingisha kokote.
Mm. Mm. Bendera
Bendera kulia, kushoto, juu, chini, kote kote anatupakiwa na mkojo wake, alafu anakuja, tuseme hata kama ni mtoto mdogo anamshika pale.
tapata mwito. Mm.
So kando na corona, kunawa mikono ni jambo la muhimu sana ambalo linafaa liendelezwe na kila mtu ambaye yuko conscious kuhusu afya na usafi.
Mm. Mhm.
Yeah?
Very true. Very true.
So ni jambo la kusikitisha kwamba wakati huu kuna watu ambao wanataka kulazimishwa kuosha mikono.
Mm.
Hiki ni kitu ambacho mtu unafaa ufanye tu mwenyewe ukijua wamesema virusi vinaweza kuuawa na nguvu za maji na sabuni.
Mm.
Basi pote pale unapopita na shughuli zako, na mikono yako kama una sanitizer na pia sanitizer na vitu kama hivyo.
Mm.
Jambo la pili ambalo jamaa tena naona wameanza kuliletea mchezo sana, maski.
Mm.
Siku hizi sasa imekuwa ni kama ndevu, imekuwa ni accessory ya decoration.
Eh, design.
Ni kama design. Alafu jamaa bana wanavalia mtu anaenda shughuli zake.
Eh,
Usikia, bana nimesahau maski yangu.
eh.
So unafikiria anachukua hiyo mask anaitia kwenye uso na aijifunike vizuri kujikinga dhidi ya virusi vya corona.
Mm. Mm.
Jamaa anachukua mask anaiweka mkononi hivi kama bangle, ama anachukua anaiweka mfukoni.
Mm.
Kisa na sababu, bana wewe natembea na maski, unajua naenda huko hivi maeneo ya umma bana, polisi watanishi.
Mm. Ah, sasa kwa sababu wanavalia Wanavalia polisi, si kuvalia wewe mwenyewe.
Polisi Sasa hilo ndo swali.
Very true. Nikitembea hivi like hata popote tu katika kita changu nini, nikitembea hivi moja mbili tatu utagundua kwamba watu hawavai mask kabisa.
Kwa nini?
Very true. Kwa sababu kuna watu unajua wanadhana kwamba labda wanavalia serikali labda kama polisi pale, ama wanaamini kwamba tu labda hakuna corona.
Kwa nini?
Kuna watu unajua kuna watu wanaamini kwamba hakuna corona. Ndio unaona pia unakuwa unaona umechukua tahadhari sana. Mtu akuja katika shughuli zako lazima kuwa amevalia mask kabisa. Oshe mkono nini kila kitu.
Nakwambia mimi sitangamani na mtu ambaye hajavalia maski ama haoshi mikono pale nje.
Mm. Mm.
Na Mutala nimechukua hatua zote za kujitahadhari, kujizuia dhidi ya kupata corona. Sasa mimi mbona why will I put my guard down?
Mm.
Ndio mtu ambaye yuko responsible aje niambukize corona. Kitu cha tatu kaka, kwamba social distancing sasa imekuwa long distance traveling.
Mhm. Eh.
Na wewe mimi nimekushauri, ulikuwa umekazana.
Eh, eh.
Bwana Juma, nafikiri hiyo wiki nyingine nitaenda Ocha.
Eh.
Unaenda kufanya nini?
Unajua sasa,
Unaenda wacha nikwambie, rais alisema kwamba tunafungua nchi kwa sababu ya masuala ya uchumi, kwamba tunataka kubalance between uhitaji wa watu kupata fedha, kipato na wanavyokula na kukabiliana na maambukizi ya corona.
imeleta issue. Eh, wamesema hivi. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hakusema kwamba tumeshamalizana na corona basi tokeni nendeni mashambani.
Yeah.
Sasa bana, aki watu Waluya jameni, si Waluya tu, lakini Waluya nao ndo wamejaa vituo vya magari.
No, very true. Very true.
Jamaa wamefurika magharibi na Nyanza. Jamani, wakwenda wapi hivi jamaa? Wanaenda kuhatarisha jamaa zetu huko nyumbani, wazee wetu.
Umesikia mambo watu wa nyumbani pale wanasema
Wasemaje? Waliobaki mashambani?
wamekasirika sana kwa sababu rais amefungua nchi wakati mbaya sana.
Mbona?
Anasema bwana, tumepanda tukapalilia tukakaa alafu tukavuna nini, alafu nioni mkuja mkule mahindi.
Hawataki twende.
Hataki tena.
Sasa, yeah, lakini it's very true.
Ati tafadhali nipasue thermos lakini mweze kuja.
Hapa sio Thomas, lakini
Usikuje kula mahindi yao imeiva. Ama ati ukikuja afadhali toroke na mkono ya kushaka hii ya tinga tinga, lakini hamwezi shaka mahindi yetu. No.
Jamaa amelia sana.
Naona wengine basi mtawapikia uji ama ndo Nairobi wanakala ati
Alikuwa watu wa Nairobi wapikiwe uji.
labda tuwapikie uji. Ah, tu Nairobi kwani si ni nyoka tuwapikie uji?
Hawataki kula na wametoka mjini hivyo.
Eh, eh.
Na pia Mutala, tukumbuke kwamba ni kweli hali ni ngumu Nairobi.
Mm.
Maisha ya Nairobi ni magumu.
Mm.
Ni magumu sana kwa sababu kila kitu ni cha gharama.
Very true. Very true. Mm.
Chakula unanunua, usafiri unagharamia, kodi unakoishi unalipia.
Mm. Mm.
So kuna uwezekano watu wanaokwenda nyumbani kweli hali Nairobi imekuwa ngumu.
Mm. Imekuwa ngumu.
Nao tunauelewa.
Mm.
Lakini Mutala, kitu ambacho hakiwezi kukubalika ni usafiri ambao haujatiwa katika mipango.
Mm. Very true.
Wewe ili mradi ati kwa sababu basi unaruhusiwa kutoka, umekimbia, umechukua begi lako kwenda stage, unakwenda mashambani.
Mm. Yeah, very true.
Na
That's why unasikia saizi unajua kila mtu anaanza kulia. Sasa watu wanajua Nairobi wanakuja nyumbani mbio, eh? That's why unasikia kwa sababu nataka serikali ingilie kati.
Watu kwa sababu najua watu wa Ocha and I understand them.
Yaani nataka wageni. Eh. Mm.
Serikali iliingilia kati ikasema imefungua, lakini unaona iliwahatarisha watu ambao walibaki nyumbani, because kuna uwezekano Mutala, hawa watu wanaotoka Nairobi wakienda mashambani huko wanapeleka, wanaweza kuwa wanaenda kwenda kuhatarisha watu.
Eh. Mm. Very. Mm. Eh, unapata na unajua nyumbani, unajua kule hivyo. Si eti tutafika kule alafu utasema unajua mambo ya nyumbani vile kunakuwa watu wanaamini sana kwa salamu, wanaamini kwamba lazima tutangamane kwa karibu nini. Unajua hivi ndio ugonjwa unasambaa.
Kweli.
Sasa watu, mtu anatoka Nairobi anaenda huko, unajua saa zingine unajua yani tu hali ya culture, yani utamaduni wa watu wanaamini kwamba kusalimia ndio sijui kuna ile connection nzuri.
Connection ile.
So unaenda ocha hivi vizuri, unakata labda na wave ya mtu anaona ah, hii ni madharau sana. Watu wanataka kusalimia na hajui kusalimiana huko, sasa ndio sasa virusi vinasambaa hata zaidi.
Madharau ankuletea mkono. Ndio sasa hatari. Kitu kingine ambacho kinakasirisha sana kuhusiana na irresponsible behavior ya baadhi ya Wakenya ama wenzetu sasa hivi bana, party bila panti.
Mm. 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 Mm.
Eh? Watoto wanapiga karamu hivi hawajavalia chupi.
Eh.
Vitu wanavyofanya vya kutisha hivi bana.
Lakini nataka kuwafunza watu kitu kimoja.
Eh?
Watoto wanafaa kujua, wajifunze bana.
Eh?
Unajua chakula ni vizuri kama kimefunikwa. Unajua vumbi ikiingia kwa chepe chepe na kwa matope.
Kitumbua basi. Kazi gani hii jamani?
Unaona? Eh.
Kabla ya hata serikali kutangaza kwamba imefungua Nairobi na baadhi ya kaunti zilizokuwa hatari, of course umejua na ulisikia kuhusu hizo ripoti za watoto wadogo wa shule mostly.
Mm. Mm.
Sijui wazazi wako wapi. Watoto wadogo hao wanafanya fanya Nyingi nyingi za kujibania kwenye majumba.
Mm. Very true.
Kuna kisa kilitokea Busia. Kuna sehemu inaitwa Burumba, kuna watoto walipatikana nyumbani, nyumba fulani hivyo wamejifungia pombe, mipira iliyotumiwa kondom kwenye room imetupwa. Kuna kisa kingine Homa Bay. Kuna visa tu vingi. Hao watoto
Hata hapa Nairobi pia kuna visa ambavyo unasikia though hawajapata kushikwa, lakini unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea. Watu bado wanafanya hizi house parties na hizi karamu ndogo ndogo za nyumba.
Za nini jamani?
Watu wanarundikana, wajui kule kurundikana. Watu wanajua wanafikiri tu ni mzaha, lakini wakati mtu atapata na ugonjwa Ndiye atajua.
ndio unajua sasa uliutoa wapi huko.
Hey, sasa sisi hatutaki kufanya mchango bana. Hakuna pesa saizi.
Inakuwa kazi
Saizi hatutaki kufanya mchango, michango za mazishi, mazishi nini, kwa sababu umeenda party.
Ati kwa sababu umeenda party.
So kwa hivyo kila mtu ako at risk.
Kila mtu yuko at risk actually. You should be actually operating on that premise kwamba mtu yeyote yupo katika hatari. Jambo lingine ambalo linatisha sana ambalo Wakenya wanazidi kufanya na wanafanya na ambalo linaonyesha tunachukulia swala hili la corona kwa mzaha ni katika usafiri wetu wa umma, matatu.
Yes.
Matatu nimegundua zimeanza kupanga watu kama zamani.
Si ati kitu ambacho naweza ongelea nikasema labda nilisikia kwa mtu, ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimepitia. Leo leo, si eti sijui jana ama juzi siku gani, leo leo. Ni kitu ambacho kinaendelea. Unapata nimeketi tu hivi vizuri. Jamaa yani anakuja tu hivi kwa matatu hivi, anataka kukaa na mimi kabisa. Na makanga anajua gari imejaa vizuri.
Na bado anasukumiza tu watu.
Bado anasukumiza mpaka sasa inaanza kuleta ugomvi kwa sababu unaambia mtu bana, wewe huwa unaelewa vitu ambavyo vinafanyika saa hizi, wewe si keti kitu kingine.
Si uketi hicho kitu kingine.
Kwani wewe mwizi ni? Na makanga pia achukue hatua, ajue kwamba ni miongoni mwa majukumu yake mwenyewe kama makanga.
Makanga. Makanga na hizi tabia zao. Mimi wacha nikwambie Mtala. Mimi na nimeona vitu vingi sana kuhusu makanga. Kwanza huu wakati wa corona, unakwenda kwenye stage, unaingia gari. Gari limejaa, unaambia makanga, ah bana we, si gari limejaa, tunaona tumefikisha idadi ambayo inahitajika wakati huu. Anakwambia sasa wewe utakufanya kazi yangu. Wewe mtoto wa kike ama wa kiume ukisikia hivyo unanyama.
Unanyamaza.
Mwanzoni walikuwa makanga wana sanitizers ama wana maji pale unanawa na ABCD.
Nini?
Sasa hizi unaambia makanga, bana na hili gari hakuna kusanitize, anakuambia madam, uko na yako. Kila mtu sasa yako na sanitizer yake. Wewe unashangaa.
Kwanza siku hizi inaitwa sanitizer.
Satanize, that is satanize. Wewe unaingiza mashetani ati satanize. Sasa mambo makanga, mimi wakati niliogopa makanga kabisa na majibu yao, Bwana Mutala, na kwa sababu siwaamini sana kuwa frontline katika kupambana na corona. Mwanadada amesimulia siku moja ati anatembea karibu na barabara. Actually kwa barabara kwenyewe. So makanga yuko ndani ya gari, gari linakuja. So makanga badala kumwambia, wewe mrembo wewe, toka barabarani bana. Wewe unafikiria gari ni dudu hilo, likikuona litasimama?
Usiseme vizuri.
Sasa nitasemaje bana? Ati unafikiria, eh? Wewe unafikiria gari ni nini ya mwanaume itakuona isimame? Sasa mwanadada aliangalia hivi, jamani watu wanaangalia hivi. Aibu gani hizi jamani sasa na hawa makanga. So hayo ndio mambo ambayo Wakenya wanazidi kuyafanya bila kutojali kwamba tunahatarisha maisha ya sisi wenyewe na wale ambao tunawapenda.
Kweli kabisa.
Katika sehemu ya pili tutakueleza jinsi unaweza kujiepusha kupata maambukizi ya corona kwa kuepuka shughuli ama baadhi ya maeneo. Mimi ni Yusuf Jumah na mwenzangu Kumbuka kwamba podi hii pia inapatikana katika mitandao yote yetu ya kijamii na vile vile katika YouTube Yusuf Jumah Kenya, Instagram Yusuf Jumah Official, Facebook Yusuf Jumah na vile vile katika akaunti za mwenzangu.
Mtala The Voice. Utazipata katika Facebook katika Mtala Mkosia The Voice, uende pia katika Instagram at Mtala Mkosia The Voice, uende pia katika YouTube Mtala Mkosia The Voice. Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.